Mpende nchi yenu hata nyinyi. Wacha ni kuleta taharuki hata nyinyi. Don't bring fear. Why are you bringing fear? There's no fear. Everything is good. Hata nyinyi wacha wa habari, lazima mpende nchi yenu bure kabisa.
So ladies and gentlemen, hapo unapomwona ni afisa wa polisi ambaye anajaribu ku advise ama anajaribu kupeana kama ushauri kwa vijana wa nchi ya Kenya ambao wanajiita vijana wa Gen Z ya kwamba waweze kupenda nchi yao, pia hao waachane na stori za maandamano kila wakati. So leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 kumeweza kuwa na maandamano nchini Kenya jijini Nairobi pale ambapo walikuwa wameingia rasmi kwa minajili ya kuandamana kwa sababu ya bei ya juu ya mafuta ambayo imewekezwa nchini Kenya, na kwa sababu kwa tayari kwa kumesambazwa ujumbe kwenye mitandao ya kwamba endapo itafikia tarehe ya leo, yani Jumanne ya leo tarehe 21, basi vijana wamehamasishwa waweze kutoka nje kwa minajili ya kufanya maandamano ili mradi bei ya mafuta ya petroli iweze kushuka chini, kwa sababu ile bei ambayo ipo kwa sasa Wakenya hawaiwezi, na rais wao amesema kwamba waweze kuvumilia kwa sababu hao wanastahili hiyo bei, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na kipato kizuri kulinganisha na nchi za majirani ambazo kipato chao kiko chini, ndio maana bei yao ya mafuta pia vile vile iko chini.
We have to talk. We have to talk. We have to talk. We are tired. We are here because of serious business. We are here because Kenyans are suffering.
Yeah, we are suffering.
Here because We have reached a point.
We are suffering.
So guys, after all this has happened in Kenya, nimesema tuje leo tuzungumze kwa pamoja hapa, tujitafakari wenyewe, tujiulize kama endapo maandamano ambayo yanafanyika kwa sasa nchini Kenya, unahisi kwa upande wako yatasaidia kweli bei ya mafuta ishuke ama yatafanya bei ya mafuta izidi kuongezeka zaidi juu? Ama unahisi ya kwamba maandamano haya ndio yatafanya mpaka Rais William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya huyu, aweze kufikiria mara mbili mbili, ili mradi aweze kutoa ule ushuru ambao umewekwa juu ya ile pesa ambayo inapaswa kulipa masuala mazima ya mafuta haya. Kwenye chunguzi zangu hapa nimeweza kufanya ambazo baada ya kwamba kuna vita ambavyo vinaendelea ndani ya nchi ya Iran ambayo ndio imesababisha nchi nyingi sana kuwa na bei kali ya kuuza petroli au mafuta ya petroli haya ambayo yanatumika kwa wingi na ukubwa sana, lakini ifahamike tu ya kwamba nchi ya Kenya pamoja na kuuza mafuta, kununua na kuuza mafuta kwa minajili ya kupata ile ambayo tunaita profit, walikuwa wanastahili walipishe wananchi wa Kenya 130, 130 Kenyan shilling ndio ilikuwa inapaswa ikuwe bei ya petroli kwa sasa, kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea. Lakini kwa sababu ya ule ushuru ambao uko hali ya juu na zile pesa ndogo ndogo ambazo zimewekwa kwa sababu na serikali, ndio kitu ambacho kimefanya mpaka mafuta yako pale ambapo yako kwa sasa. Na ikumbukwe pia mafuta haya yalikuwa yamepanda kwa bei juu zaidi, lakini mwisho wa siku serikali ikaingilia kati na kusema kwamba watatatua, wapunguze bei, lakini baada ya kwamba bei ilikuwa tayari iko juu 100 takriban na 70 na ikashoot mpaka 200, mwisho wa siku rais akasema atapunguza ikuje 190. So alipandisha na takriban bei ya shilingi 40 na akapunguza kwa takriban shilingi 10, na kwa sasa wananchi wa nchi ya Kenya wanatakiwa na kulazimika waweze kulipa mafuta kwa bei ya juu zaidi ambayo hawakutarajia. Kweli kabisa, sijui kama watatumia mbinu gani ili mradi mafuta iweze kushuka chini, kwa sababu I don't think if maandamano yatasababisha mpaka mafuta yaweze kushuka chini. I guess hata wakati mwingine maandamano huenda akasababisha mafuta akazidi kupanda bei zaidi, kwa sababu once kukiwa na vita, destruction ifanyike kama vile ambavyo tumeona leo nchini jijini Nairobi, basi mpaka maisha yenyewe yatakuwa gharama, ya gharama itazidi, ikizingatiwa tayari Kenya yenyewe ndio hiyo hiyo tayari ambayo rais yasema ama niseme tu serikali yenyewe inasema kwamba haina pesa nzuri mpaka sasa wanatafuta njia jinsi gani waweze kujikimu kimaendeleo nchini, kwa sababu they don't have money for survival nchini Kenya kulingana na serikali ya nchi ya Kenya. Ndio maana wakawa wanasema mpaka wamefika point wanatafuta msaada wa haraka kutoka Benki Kuu ya Dunia iweze kuwapea mkopo ili mradi waweze kujiendelesha ama kuendelesha nchi ile ama serikali nzima ya nchi ya Kenya, of which on my side mi naona kuna shida fulani ambayo inapaswa itatuliwe Na shida ambayo inapaswa itatuliwe ni kweli kabisa kwamba ushuru umepandishwa kwa kiasi kikubwa, na ni wakati ambapo Rais William Samoei Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza wanapaswa kuketi chini na kuanza kutazama jinsi gani ambavyo watafanya ili mradi ushuru uweze kupungua, mwananchi wa kawaida naye pia vile vile aweze kuenjoy maisha ya kawaida nchini Kenya. Na another thing is about maandamano. Je, unahisi ya kwamba mpaka sasa tuko mwaka 2026 maandamano yataendelea kusaidia kweli? Kwa sababu kiongozi ambaye alikuwa akiaminika nchini Kenya kwamba yeye ndio mkuu wa maandamano ama yeye ndio akishasema right kila mtu ni right, alikuwa si mwingine lakini marehemu Raila Amolo Odinga. Lakini baada ya kwamba yeye ametuacha nchini Kenya, inakuwa ngumu kama kuna kiongozi yote ambaye atatokea na kuongoza maandamano ambayo Raila alikuwa akiyaongoza wakati wake, because I do remember by the time Raila ako kwenye opposition pale nchini Kenya, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akisema kwamba kesho hakuna kwenda shule, kesho hakuna kwenda kazini, and people are going to follow that direction. Lakini kwa sasa sijaona huyo kiongozi ambaye anapaswa kufanya hivyo ama anaweza kufanya hivyo, na ndio maana naleta hili swali la kwamba je, unahisi mwaka huu ambao tuko ama sahihi hapa kwenye tuko sahihi, hii karne yenye tuko sahihi ya maGen Z bla bla bla, unahisi kwamba endapo tutafanya maandamano kuna kitu ambacho kitasaidia ama kuna kitu ambacho kitasababisha mpaka hali ile ambayo tunaandamania iweze kuregesha iwe kawaida vile ambavyo tunataka? Because sasa mafuta yako pale ambapo yapo, na William Samoei Ruto amekazana, rais wa Kenya, kwamba bei ya mafuta sio yeye anataka ishuke ama sio yeye anataka ipande, lakini kwa sababu hana other option na vita hivi vinavyoendelea sio yeye alivyoanzisha, na vita vinavyoendelea ndio sababu kuu ya mafuta kupanda, basi akasema hana namna isipokuwa tu tuombe Mwenyezi Mungu vita hivi viweze kuisha, ili mafuta flowing yake irudi ya kawaida na pesa ya mafuta itashuka chini. Hiyo ndio ahadi ambayo aliwapa watu wa nchi ya Kenya. Ukweli ama uongo, Allahu alam. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema kwa sasa. So ladies and gentlemen, tuanze kuangalia mwanzo kabla tujaenda kwenye maandamano, because sometime maandamano yanasaidia, but sometime pia maandamano yanaharibu kila kitu kabisa. So maandamano ambayo yamekuwa nchini Kenya kwa leo ni maandamano ambayo yalikuwa kwa minajili ya kupunguzwa bei ya mafuta nchini, kwa sababu bei iko juu sana, na wana Gen Z wamekataa hiyo na wakasema kwamba wataendelea kupigana na kung'ang'ana kwenye maandamano mpaka pale ambapo sauti zao zitaweza kusikika na William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ili aweze kuweka sheria ambayo itasababisha mpaka bei ya mafuta hii iweze kushuka chini.
We have to talk. We have to talk. We have to talk. We are tired. We are here because of serious business. We are here because Kenyans are suffering.
Yeah, we are suffering.
here because We have reached a point.
We are suffering.